Well, watch me now. Ho, ho, come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
I'm that star up in the sky. I'm that mountain peak up high. Hey, I made it. I'm the world's greatest. And I'm that little bit of hope when my back's against the ropes. I can feel it. I'm the world's greatest. The world's greatest, y'all. The world's greatest ever.
Hebu sikiliza hii hapa. Biashara yako imefeli. Mwenye nyumba yako hela kumlipa kodi hauna, anataka kufukuza. Mke wako ana mimba na mmeoana tu kama mwaka mmoja hivi. Hela yako yote ambayo umeweka kwenye biashara yote, biashara yako hiyo imebuma kabisa. Unafanya nini? Sasa leo tutakuwa tunaongea na kijana ambao kapitia maisha ya hapa, lakini kwenye shimo hilo aweza kutoka, na sasa hivi tupo naye, tutaongea naye leo atuambie ilikuwaje. Na wale kama mimi ambao mwisho wa mwezi ukifika hela wanatumia vibaya, jamaa pia tupatia njia ya kuweza kufanya budget hela yako ili iweze ukae nayo japo japo ukae nayo. Na pia hiyo kwenye interview yetu tutakuwa tuna segment ya video za leo ambazo watu wametuletea, neno la leo, vitu vingi sana. Na video ya leo ni kali sana, jamaa moja ambaye amenitumia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo karibu in the Avenue na TBC1. Remote yako hiyo, ongeza sauti, weka pembeni. Kipindi kimeanza. Tukirudi tukwambia kuna nani. Karibu.
And I'm that little bit of hope when my back's against the ropes. I can feel it. I'm the world's greatest. The world's greatest, y'all. The world's greatest.
Leo nipo na Paul Mashauri. Najua baadhi mnamfahamu, lakini ambao hamtamfahamu mtapata nafasi ya kuweza kuona story yake ya maisha ambayo kwa kweli mimi mwenyewe imeni-inspire, yani imenivutia. Kwa sababu gani? Jamaa amekapitia mambo mengi sana lakini anaweza kutoka. Na sasa hivi ni mmoja ambao watu ambao wanafanya project ya Street University, anaenda kuongea na vijana mbalimbali akiwa yeye na Bwana Eric Shigongo. Kwa hiyo leo tutaongea mengi sana. Kwa hiyo mimi sitaki kumaliza uondo, so nimuite kabisa mwenyewe. Kaka Paul, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Kaka, kwanza biashara gani ambayo ulikuwa unaifanya na ikafeli?
Tulipotoka chuo tulikuwa na hamu sana ya kufanya biashara ya gazeti. Kwa tulifanya biashara ya gazeti kwa muda mrefu sana. Ilikuwa gazeti zuri sana kwa sababu tulikuwa tunataka jinsi ya kuwabadilisha watu kifikra. Kwa hiyo tuliandika mambo mengi. Nakumbuka hatukuwa na mtaji, kwa hiyo vitu vingi sana pamoja na makala ziliandikwa na marafiki ambao walikuwa na hamu ya kubadilisha mtazamo, fikra na kuwasaidia watu kwenye kukua. Makala kama mambo ya ujasiriamali, makala kama za michezo, makala kama za maisha ya ndoa, familia, kazi na kadhalika. Kwa hiyo tulipambana sana.
Okay.
Ikafika kipindi tukatengeneza gazeti zuri likaingia mtaani, lakini kwa namna moja au nyingine halikuweza kufanya vizuri familia.
Gazeti kubwa inaitwaje? Okay.
Na bahati mbaya sana, baada ya mwaka mmoja ile gazeti likawa limeanguka na likawa limeanguka kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tukawa tumekata tamaa, lakini tulikuwa bado hatujakata tamaa kwa maisha yetu yameishia hapo. Tulikuwa tunaamini kabisa ya kwamba maono yetu ni makubwa kuliko changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia. Ni kama maisha ya kawaida, unajua unapopanda mlima mara nyingine unapotaka kukaribia kileleni unachoka, unaishiwa nguvu, unaona kama vile imekwisha. Lakini unapofika kileleni, unapoanza kuchoka, ndipo ambapo unakaribia mafanikio, ndipo unakaribia kileleni. Kwa hiyo hatukukata tamaa.
Sasa kaka, biashara ambayo nyie kwa muda mrefu mlikuwa mmeipania kuifanya, sawa, ikafeli. Wewe ukafanya nini hapo?
Baada ya kushindwa kwa familia, unajua wakati tunafanya gazeti la familia, bado tulikuwa tuna hamasa ya kutaka kuwasaidia watu wengine kukua. Pamoja kwamba tulikuwa wadogo, tuliamini kwamba kile kidogo tulichonacho tungeweza pia kuwasaidia wengine kuona mwanga.
Ndio ndio.
Kwa tulikuwa tuna organize pia makongamano mashuleni na kuwaleta watu mbalimbali ili kuweza kuwasaidia vijana kutambua fursa na kufanikiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda na watu kama kina Eric Shigongo, kina Reginald Mengi pamoja na ma CEO kwa kuongea na wanafunzi vyuo vikuu.
Okay.
Na baada ya gazeti kufa, nikakaa nikatafakari, nikaona inawezekana hichi kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kama msaada kwa vijana, yenyewe tu inaweza kuwa ni biashara.
Lakini hatukuwa na hela ya kusajili kipindi kile, maana tulikuwa tumeishiwa kabisa. Kwa tulichokifanya ni kwamba tukatafuta watu ambao wangeweza kufanya na sisi kwa ushirikiano kama partnership.
Ndio.
Na tukafanya event moja nzuri sana kubwa. Na ikafanikiwa kuingiza kiasi kizuri cha hela ambacho kitatusaidia kuanza tena upya na kampuni ambayo tuliita East Africa Speakers Bureau.
Sasa kabla ya kufika huko, mmoja wa watu ambao uliwategemea sana na walikuwa ni kama watu ambao unawaangalia kama mamentors wako, ambao mmoja ni Bwana Reginald Mengi. Alikataa kukupa mkopo, ulimfuata kupatia hela, akakataa na akwambia kwamba hawezi kukupatia kwa sababu anakupenda kama mwanae na wewe ni mfanyabiashara na sio ombaomba, na kwamba mfanyabiashara aombi hela, ana negotiate kupata hela, ombaomba ni anaomba hela.
Aombi. Mengi aliniambia, Paul, in business you don't beg. You have to strike a deal, you have to negotiate a deal. Na nakumbuka siku ile kwa kweli nilikuwa hata nauli sina. Kwa sababu tumepambana, gazeti limeshindikana. Na nikawa nafikiria kwamba labda nipate hela kidogo za kuprint gazeti tuweze kusonga mbele. Lakini akaniambia ambacho nakihitaji wewe Paul sio hela. Mimi naweza kukupa hata milioni 100. Na kipindi kile alinisaidia sana mzee Mengi. Wakati gazeti linayumba akaniwekea matangazo bure, tukawa tulipia hata tangazo moja la kusaidia gazeti kusimama, kwa sababu anaamini katika vijana. Alikuwa akiniita ofisini kwake, tunakaa na wahariri wake kunipa mawazo, kwa sababu ana uzoefu kwenye ile idara, kuniambia nifanyeje katika biashara. Lakini akaniambia, Mashauri, unachokihitaji sasa hivi ni kuja na wazo ambalo litakusaidia wewe kutoka. Na akaniambia, nachokuambia Mashauri, baada ya miaka 3-4 utakuja kwangu utanishukuru. Na baada ya kutoka pale nilipoanzisha East Africa Speakers Bureau, baada ya kupata lile wazo nikamfuata mzee Mengi. Nikasema sasa nina wazo, nahitaji uje uzungumze na Watanzania pamoja na Azim Jamal. Na kweli akakubali, akaja akazungumza.
Lakini siku ile akupatia hata shilingi 5, akupatia tu maneno ukaondoka.
Hapana, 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 hapana. Na ndicho hicho ambacho tunahitaji kama Tanzania. Mara nyingi mtu anapotaka msaada anafikiri kwamba anahitaji pesa, lakini nitakuhakikishia unachohitaji wakati pesa ni cha mwisho kabisa. Kwanza unahitaji wazo ambalo lina uwezo wa kuzalisha tija, ndio mtaji wenyewe. Kwa mtu anapokupa wazo, mtu anapokuhamasisha kwamba fanye hivi, anakusaidia kuliko ambaye anakupa hela. Huyu ambaye anakupa wazo anakuonyesha njia, anakuongoza, anakufundisha jinsi ya kuvua samaki, akupe samaki.
Lakini siku zile alivyokataa ulimuelewa.
Kipindi kile sasa sikumuelewa. Sikumuelewa kabisa. Na inatokea hivyo mara nyingi sana. Kwa mtu yeyote ambaye anakuwa ana shida. Mara nyingi tunakuwa na ile hali ya kuangalia kwa umbali wa shida yetu na sio mbele zaidi ya shida yetu. Lakini baada ya kurudi ofisini, sasa kipindi kile nakumbuka bahati mbaya sana sikuwa na uwezo wa kulipia kodi ya nyumba. Kwa mwenye nyumba alikuwa ametusimamisha kule Tabata na mke wangu alikuwa amerudi kwao nyumbani.
Kwa mke wako ikabidi arudi nyumbani.
Arudi nyumbani kwao na alikuwa ni mjamzito. Sasa sikuwa sina hela ya kumgharamia matumizi. Na kwa bahati mbaya sana mimi sikuwa na ujasiri wa kurudi nyumbani, nilikuwa na komaa mtoto wa kiume. Utarudije nyumbani bana? Lazima pambane, eh?
Kweli ndio.
Kiafrika kama mwanamume unahisi kwamba lazima upambane. Kwa hiyo mimi nikaendelea kukaa ofisini mara nyingi na nikatengeneza lile wazo. Kwa mzee Mengi sitamsahau. Juzi nilikuwa naongea naye kwenye simu, akaniambia mwanangu unaendeleaje? Nikamwambia niko superb. Kwa sababu alinipa motisha, alinipa mwelekeo na alinifundisha kuhusu biashara, na ile hamasa ya kugundua kwamba biashara ni wazo ndio ambayo tunahitaji kuipeleka kwa Watanzania walio wengi ambao wanakaa nyumbani leo wanaangalia TV wanasema mimi siwezi kufanya hivi sababu sina mtaji, siwezi kufanya hivi sababu sina hela na kadhalika.
Ndio. Lakini mtaji ni shilingi ngapi? Mimi na 200,000 naweza kama mtaji.
Unajua pesa ni nyenzo tu ya kusaidia mtaji, lakini kwangu mimi mtaji halisia kabisa nasema ni kipaji ulicho nacho, ni wazo ulilonalo, ni fursa uliyoiona. Kwa sababu bila hela, hela inafanya nini hasa? Hela inachokifanya yenyewe ni kusaidia kukamilisha ule mchakato wa kutengeneza pesa. Lakini pesa kama pesa ni makaratasi tu. Kwa hiyo unachokihitaji wewe ni wazo, kwa sababu sasa hivi kuna ushindani mkubwa. Unaweza kuwa na hela ukaingiza sokoni na biashara ikafa vile vile. Kwa sababu hata sisi wakati tumefanya familia tulikuwa tunapata hela kidogo, lakini pengine labda lile wazo la gazeti halikuwa likiendana na soko lenyewe.
And I'm that little bit of hope when my back's against the ropes. I can feel it. I'm the world's greatest. The world's greatest, y'all. The world's greatest.
Kwa wanachohitaji watu ni wazo sahihi, hamasa ya kulishughulikia lile wazo, pesa inakuja baada ya kuwa umeshakamilisha hivi vya mwanzoni. Na kwa wale vijana ambao kwa mfano hawana mtaji, wanaweza kaangalia kitu ambacho kimewazunguka kama ni mtaji. Sisi kwa mfano wakati tumekuja na wazo la East Africa Speakers Bureau, tulichokuwa nacho ambacho ni mtaji ilikuwa ni wazo, ni akili nzuri, ni fikra nzuri na watu ambao walikuwa wametuzunguka. Hata wakati wa familia, unajua wakati tunafanya familia kwa mfano, makala ya michezo alikuwa anaandika Shaffih Dauda.
Ndio.
Tulikuwa tumlipi hata shilingi moja. Alikuwa anaandika tu kwa hamasa. Pamoja na Simon Sanga. Makala za ujasiriamali nilikuwa naandika mimi mwenyewe. Nilikuwa silipi hata shilingi moja. Makala za maisha ya ndoa pamoja na mahusiano alikuwa anaandika Chris Mauki. Tulikuwa tumlipi hata shilingi moja.
Mm.
Makala za mambo ya masoko alikuwa anaandika Constantine Magavila, alikuwa marketing manager wa Airtel. Lakini wote hawa ni watu ambao tumeishi nao kabla, tumekuwa nao. Kwa tulikuwa tunafahamiana kabla, ni marafiki. Sasa rafiki pia anaweza akawa ni sehemu ya mchakato wako wa kufikia kwenye ndoto yako.
Lakini baadhi ya marafiki zako baada ya kufeli wakawa wanakudhalilisha na kukebei kwamba labda umefeli, na pia mmoja ulimpelekea wazo kwamba mimi nataka nianzishe kampuni ya kushauri watu kuhusu biashara, consultants. Akwambia wewe biashara yako imefeli, alafu nataka watu mtu kushauri watu wengine kuhusu biashara. Kwa hiyo marafiki zako pia kama vile hawakuamini wewe, hiyo ulichukuliaje?
Mimi nadhani kwa mtazamo wa kawaida wa nchi yetu kama Tanzania na nchi za Kiafrika, swala la ujasiriamali sio jambo ambalo tumelizoea, ni kitu kigeni.
Mm. Mm.
Na unapozungumzia marafiki, sio marafiki tu, mpaka ndugu, wakati mpaka wazazi, na si kosa lao, mpaka vioni huku.
Mm.
Haijafika hatua watu wakaamini kwamba unaweza ukaanzisha biashara yako wewe mwenyewe. Haijafikia hatua watu wakaamini kwamba una uwezo wa kutengeneza ajira.
Mm.
Haijafikia hatua watu wakaamini kwamba nisome nianzishe biashara. Tumekuwa kwenye mazingira, kwenye utamaduni ambao tunaambiwa soma, faulu vizuri, maliza shule, oa, pata kazi na kadhalika. Kwa hiyo marafiki, wazazi, walimu wanapokuwa wanakukatisha tamaa ni mambo ya kawaida, na hiyo ni dunia nzima.
Mm.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuamini kwamba ndoto yako ni nini na kukomaa kufanyia kazi ndoto yako, pasipo kujali nani anakucheka, pasipo kujali nani anakudharau, pasipo kujali nini kitatokea mbele. Unachofanya wewe ni kuamini kwamba hii ni ndoto yangu na kuamini kwamba ili uweze kufikia malengo yako lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ujiamini na lazima uwe tayari kupambana na changamoto. Haziishi. Mpaka leo kuna changamoto, haziishi. Hata biashara kubwa zina changamoto. Unasikia makampuni ya makubwa ya Ulaya kama Aon bado napitia changamoto za kwenye biashara. Ndio biashara ilivyo. Hata makampuni makubwa ambayo tunaona haya tunayahusudu pia yanapitia changamoto. Kwa hiyo kikubwa kwenye maisha, hutakiwi kukimbia changamoto, lazima upambane nazo na uzibadilishe yale matatizo kuwa ni fursa kwako.
I am a giant. I am an eagle. Oh, I am a lion down in the jungle. I am a marching band. I am the people. Oh, I am a helping hand.
Unafikiri kwenye yote mihangaiko mke wako alichukua nafasi gani?
Kubwa sana. Unajua sio lazima mume wako akupe hela au mke wako, lakini hata ile hamasa ya kukutia moyo.
Mm.
Wakati mwingine unakuja huko nyumbani umechoka, ma stress kibao, afu unafika nyumbani mke akufungulia hata mlango, wewe umeuna hela huko ulikotoka, inakufanya uwe na stress. Lakini ukipata mwanamke ambaye kwanza ana hekima, unapopitia changamoto hakukimbii kwa sababu una changamoto, lakini anaamini kwamba ni kipindi cha mpito tu.
Mm.
Unajua changamoto siku hizi ni kwamba watu hawataki kipindi cha mpito. Mtu anataka anaingia kwenye nyumba tayari umeshajenga, una gari. Sasa napata wapi? Unajua mantiki nzima ya ndoa ni kwamba nyinyi wawili msaidiane, muwe kitu kimoja ili muweze kutimiza malengo yenu wote.
Mm.
Kwa hiyo mimi mke wangu kwa kweli alisimama kwenye nafasi yake. Mimi na hakika mke wangu ananiombea sana, hiyo ni moja. Ni mshauri mzuri, alafu pia ni mchapakazi.
Mm.
Nimepata mwanamke ambaye sio limbukeni, mwanamke ambaye sio sister du, anaheshimu watu, anafanya kazi kwa bidii, anajiamini. Na hiyo ni nzuri kwa sababu unapozungumzia kukua kwenye biashara, lazima pia huku familia imekaa vizuri.
Mm.
Maana unaweza ukafanikiwa kwenye biashara huko afu huku familia haijakaa vizuri, unakuwa na mawazo, msongo wa mawazo tu.
Kweli kabisa.
Unafika ofisini unakaa mpaka usiku wa manane. Watu wafikiri unafanya kazi kwa bidii, kumbe stress.
Watamani
Kwa hiyo lazima ufike kipindi ubalance.
Eh.
Familia imekaa, imesimama familia, wewe umesimama kwenye biashara, wewe umesimama kwenye dini kwa Mungu wako, wewe umesimama kwenye jamii pia, watu mnakaa nao vizuri, mnashirikiana vizuri.
Mm.
Ndio maisha yenyewe.
Mm.
Hizi hela si zipo tu, lakini hela sio kila kitu bro.
Mm. Lakini kaka, watu wengi akifanya kitu kimoja akafeli, kule anavunjika moyo. Wewe ukasimamisha kampuni ya pili, Baada ya kufeli gazeti Familia ambayo ni East Africa Speakers Bureau, haukuwa na uoga fulani kwamba bwana, na hii nitafeli kama vile na huku nitakosea?
Ujasiriamali unatokana na neno ujasiri. Lazima ujasiri. Unajua sasa hata kama ningeogopa sana ningekufa na njaa. Maana sina option. Kwa mwisho wa siku ni kujilipua tu. Leo kwenye maisha ni kujilipua. Hao watu ambao wanakuwa na mafanikio hata wabunge, mawaziri wengine, viongozi wa kidini, wafanyabiashara, wengi hawa wote wanajilipua. Ni watu ambao wanasema liwalo na liwe. Hata hichi kipindi ulichokianzisha kwani ilikuwa rahisi?
Kweli kabisa. Rahisi.
Siku ya kwanza unakaa kwenye kamera unafikiri kwa jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Lakini unaamua tu kupiga moyo konde. Na ndivyo ilivyo. Unajua watu ambao wanafanikiwa sio kwamba wana akili nyingi. Mimi sinakaa nao. Ni watu wa akili za kawaida kama zetu. Lakini wale ni watu wanajilipua. Watu ambao wanaamua kwamba mimi bana, mimi lazima nipambane. Lazima nitoke hata iwe vipi. Ndio hicho kitu ambacho lazima watu waamue. Leo umekaa kwenye TV hapo huna hela hata kitu mfukoni. Hiyo haijalishi hata kama huna hata shilingi. Hiyo si muda tu. Jambo la muda. Wale ambao wanatakiwa sasa ni kuweka mkakati. Kwamba siwezi kuwa sina hela kila siku. Nifike kipindi mfuko una hela.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanakula, kila mtu ana changamoto.
Kweli kabisa.
Lakini kuna watu ambao wana changamoto afu wanakaa wanalalamika, oh unajua serikali, ni babangu angekuwa tajiri, mimi ningekuwa mtoto wa Kikwete. Huwezi kuwa mtoto wa Kikwete. Sio lazima. Ambacho natakiwa kujua ni kwamba nina changamoto sawa, lakini nafanya nini kukabili changamoto? Hilo ni jambo la msingi. Hata kama unakaa kwenye kazi unaajiriwa lakini mshahara ni mdogo, kulalamika haisaidii. Tafuta option. Kama inawezekana basi ufanye kazi kwa bidii.
Lakini sio rushwa.
Ufanye kazi kwa bidii uweze kuongezewa mshahara, au ufanye biashara yako nyingine pembeni zaidi ya kazi, au usome zaidi, upate elimu zaidi uweze kufanya kazi nyingine tofauti.
Yeah.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kwa hiyo ukiangalia historia za watu wengi ambao kwa wamefanikiwa wengi Ulaya na Tanzania, wengi wamekuwa wametoka kwenye maisha ambayo ni magumu. Na kama hata wewe una maisha magumu, wewe una tofauti na mtu mwingine yote yule. Unachotakiwa ukifanya wewe ni kuamua tu leo. Hujachelewa. Ni kuamua tu kama mimi nataka unajua kwa mfano watu wengine wanasema baba nimezeeka sana. Unafahamu ile KFC ya Mikocheni?
Ndio.
Yule mwenye KFC kabisa, yule mwanzilishi alianzisha ile KFC akiwa na miaka mingapi? 65. Na ni baada ya kwenda kuuza kuku wake kwa restaurant zaidi ya 1000 wanakataa wale kuku wake. Akasema sasa nini bana, mimi naweza kaanzisha kwangu. Akaamua kuanzisha akiwa na miaka, baada ya kupata yale mafao ya uzeeni.
65.
Miaka 65. Henry Ford makampuni yake mawili, huyu anatengeneza magari anaitwa Ford. Makampuni yake mawili ya mwanzoni yalishindwa kwenye soko, yakaanguka kabisa. Lakini nani ambaye amjui Henry Ford leo? Kwa kikubwa kwenye maisha, unajua kushindwa katika jambo moja wakati mwingine ni namna ya kukusaidia wewe kujifunza zaidi, ili utakapofanya jambo lingine, ile changamoto ambazo ulizipitia mwanzoni uweze kuzitumia kwenye kuboresha zaidi.
If anybody asks you who I am, just stand up tall, look them in the face and say, I'm that star up in the sky, I'm that mountain peak up high. Hey, I made it. I'm the world's greatest.
Wewe na Bwana Eric Shigongo mnaongea na vijana kwenye Street University. Unaweza kutuambia nini Street University?
Street University ni concept au tuseme ni dhana ambayo ilianzishwa na Eric Shigongo. Na Eric mimi ni mtu ambaye niko naye karibu sana. Nimekutana na Eric nikiwa form 2. Na kwa namna moja au nyingine amechangia sana kwenye kazi ambayo naifanya hivi leo. Sasa Eric kutokana na mafanikio yake akadhani ni jambo la msingi kuwatia moyo vijana, na akiamini kwamba hakuna mahusiano yoyote kati ya pengine kama umesoma sana, hujasoma sana, au umetoka kwenye familia bora au familia duni, kikubwa ni wewe moyo wako.
Vijana wengine.
Kwa hiyo Street University inamaanisha kwamba huku mtaani ndo kwenye chuo kikuu chenyewe. Unaweza kusoma na maprofesa kwa kufundisha, lakini huku mtaani sayansi yake ni tofauti sana. Mimi nimesoma chuo kikuu. Mimi na degree ya uchumi na degree pia ya siasa na sayansi ya jamii. Sociology pamoja na economics, 2 degrees. Na ninachokifanya leo asilimia kubwa sana ni common sense.
Sio kabisa mambo ambayo umeyasoma.
Ni common sense ya kikuu, hata uchumi ni common sense. Kwenye biashara sana sana mahesabu ambayo unafanya ni kujumlisha, kutoa, kuzidisha. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba mimi sijasoma labda sitafanikiwa. Na hicho ndio ambacho Eric anahubiri, kwamba umesoma vizuri, hujasoma bado una fursa aidha ya kusoma zaidi au ya kufanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, kwa sababu hata kama hujasoma unaweza kuwa na kipawa kingine. Kuna watu wanaweza sana kuimba, hawajafanikiwa kuwa na kipaji cha kusoma darasani, lakini ni mafootballers. Na wapo ni wamefanikiwa tu wengi, wengine wanatumika mpaka na Umoja wa Mataifa kwenye kuhamasisha jamii katika mambo mengi.
Na tumefanya vitu vingi sana na Eric Shigongo pamoja na watu wengine, sio Eric tu. Kama nakumbuka juzi tumefanya tamasha la matumaini Uwanja wa Taifa, tulikuwa na Mheshimiwa Rais na watu walikuwa wengi mno, almost watu 60,000. Na tumetoka pale, mimi nimepigiwa simu nyingi sana na watu wengi sana wamehamasishwa. Alifanya tamasha lingine na James Mwang'amba Arusha. Tumefanya pia mikutano na watoto wa shule, wanafunzi, na pamoja na Eric pia hata sisi East Africa Speakers Bureau tunafanya shughuli za hizo hizo. Mara nyingi tumekuwa tukizunguka vioni na tunapeleka ma CEO kuongea na vijana. Tumeenda na kama nilivyosema Reginald Mengi, Mama Rwakatare, Innocent Mungi wa TCRA, tumeenda na ma CEO wa kampuni mbalimbali kina Richard Kasesera, wengi. Kwa hiyo mimi nachofikiria ni kwamba ni lazima tuwasaidie vijana kuhamasika, kuamini kwamba inawezekana. Watu wamekata tamaa, kuna watu wengine wameona kwamba maisha hayawezekani tena, lakini mimi ninachokizungumza ni kwamba hakuna kinachoshindikana. Kujikwamua ni wewe mwenyewe. Ukiamini kwenye ndoto zako, ukazifanyia kazi, inawezekana kutoka.
I'm the world's greatest. And I'm that little bit of hope when my back's against the ropes. I can feel it. I'm the world's greatest. In the ring of life, I'll reign love. I will reign, and the world will know.
Kaka, moja ya vitu ambavyo unavifanya wewe ni kuambia watu jinsi ya kuwa na heshima ya hela, kubudget hela yao. Labda ungeweza kuambia baadhi ya tips jinsi ya mtu kuweza njia ya kuweza kubudget hela yake vizuri.
Kuna mambo matatu hapo. Jambo la kwanza ni kujua kipato chako, kwamba kipato chako wewe ni shilingi ngapi. Kwa kama kwa mfano unalipwa mshahara, unalipwa milioni 1, lazima ujue kwamba hiyo ndio hela ambayo unalipwa kama ni mshahara. Cha pili, lazima ujiwekee malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Na ukishajiwekea malengo sasa, yale ndio ile ambayo ndio itakao kuweza kukusaidia wewe katika kuweka mipango yako na kujua utumiaje kipato chako. Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba mimi asilimia fulani ya kipato changu ndio matumizi ya kawaida nyumbani, chakula, mavazi, watoto shule na kadhalika. Asilimia ambayo inabaki naweka akiba kwa ajili ya mipango ya maendeleo, kama ni kujenga, kama ni kununua nyumba, kama ni kununua mali na kadhalika. Na asilimia nyingine kwa ajili ya kuwekeza. Na kuna namna nyingi tu ya kuweza kuwekeza hela. Zaidi tu ya kufanya biashara, siku hizi kuna makampuni ambayo yanauza hisa. Kwa unaweza kununua hisa kwa makampuni ambayo yanafanya vizuri kwenye soko na wewe ukawa unapata gawio lako mwisho wa mwaka. Hiyo ni namna moja.
Lakini hii sasa kwa watu ambao wana kipato cha juu, mtu wa kipato cha chini.
Hapana, sio hivyo, ni fikra tu.
Kweli?
Na ni swala la fikra. Mara nyingi watu wanafikiria hivyo kwa sababu hawana taarifa na hawachukui muda kwenda kuuliza na kupata taarifa. Mimi ningeshauri kwa wale ambao wako Dar es Salaam, kwa mfano, tembelea soko la hisa la Dar es Salaam, nenda kapate taarifa sahihi. Na mara nyingi watu ambao wanafanikiwa, unajua sio kwamba watu wana mitaji, ni watu ambao tu wana taarifa.
Kaka, neno lako la mwisho labda, maana muda unaona umeisha, neno lako la mwisho kwa Tanzania ambaye akuangalia sasa hivi na labda kila tamaa fulani ya maisha. Ungetuambia nini?
Kwanza lazima umwamini Mungu. Unajua yote haya mwisho wa siku pia lazima umwamini Mungu. Cha pili lazima ujue kwako mafanikio yanamaanisha nini. Kwa sababu sio kuwa na hela ndio mafanikio. Lazima kwako wewe mafanikio yanamaanisha nini? Kwa hiyo lazima ujitengenezee kipimo cha mafanikio. Lakini cha tatu ni lazima uwe na ndoto na lazima usifanyie kazi ndoto zako. Lakini pia aina ya marafiki ambao unao pia lazima uchague marafiki ambao watakusaidia kwenye kufikiria. Sio rafiki ambao anawaza kupombeka tu kila wakati. Kwa hiyo vyote hivyo vinaathiri sana maendeleo yako. Ndio maana hata si mimi wakati nakuwa nijaribu kukaa karibu na watu kama kina Eric Shigongo, kwa sababu wale wanakusaidia kuwa na vision kubwa. Unajua kana watu ambao wana vision ndogo, mwisho wa siku wewe ukinunua tu nani simu unajiona umefika, wakati simu ni kitu very kidogo.
Neno kwa mawazo ya
Au mtu akijenga tu leo amejenga Mbezi, basi ndio anamuonyesha kila mtu, project yangu nimejenga. Kujenga si kitu basic. Unatakiwa kuwa na nyumba by the way, utaishi porini. Lakini tunataka vitu vikubwa nchi hii. Watu wafikirie kumiliki viwanda, watu wafikirie kuzalisha bidhaa, waajiri ndio mambo makubwa. Mambo ni na gari, it's very minor. Na pia watu wafikirie kuajiri, watu wafikirie kuongeza tija kunapoajiriwa.
Kweli kabisa.
Tanzania wengi wa Tanzania ni wavivu, wanataka kufanya kazi, wanataka hela lakini wanataka kufanya kazi. Haipo, haiwezekani. Utaishia kuuza madawa ya kulevya. Lazima uifanyie kazi hela. Na ukitaka shortcut kwenye maisha utaenda nani motoni. Au utaishia kubaya.
Kaka, shukran sana.
Kwa hiyo ndio shauri yangu mimi. Asante sana.
Asante kwa kuja.
Asante sana.
Jamani, nilikuwa nipo naongea na Paul Mashauri. Kama unaona hapa, hii ni blog yake, website yake, na pia yupo Facebook. Upo Twitter kaka?
Nipo Twitter.
Kwa jina Paul Mashauri huyo.
Hiyo hiyo.
Paul Mashauri, kwa yuko Twitter, yuko Facebook. Kwa hiyo kama unataka ushauri zaidi, utaka kuona zaidi kwenye mambo ambayo yanamhusu yeye, na pia ukitaka kusoma articles, mambo mbalimbali, tembelea blog yake, website yake, utapita, unaona hapo nawe inapita. Kwa hiyo
Au kigugo tu Paul Mashauri jina utapata.
Umesikia? Hata ukigoogle tu Paul Mashauri unapata kusoma vitu vyake mbalimbali.
And I'm that little bit of hope when my back's against the ropes. I can feel it. I'm the world's greatest. The world's greatest, y'all. The world's greatest.
Okay, interview na Bwana Paul Mashauri imeshaisha. I hope umejifunza mawili matatu. Kaka nilivyokuambia, blog yake, website, Facebook, Twitter utamkuta na ataweza kushauri zaidi. Kwa hiyo segment yetu ya neno la leo ni hii hapa. Usiwe mtumwa wa maoni ya watu kuhusu maisha yako au wewe. Na hauwezi kuzuia mtu kuongelea kuhusu wewe, lakini jinsi unavyomjibu au utavyoichukulia ndio itakuonyesha wewe ni mtu aina gani. Neno la leo hilo hapo la kwetu. Okay, jamani, kama kawaida naombaga watu wanitumie video mbalimbali kwenye WhatsApp, na video ya leo nimeipenda sana, nitoka kwa Jackie. Jackie, shukrani kwa kutumia video hii. Yaani video hii jinsi nilivyoangalia sikuamini, lakini hebu angalia video hapa na utaniambia. Na kama wewe pia una video yako unaweza kunitumia ambao iwe nzuri tu, ambao hata kwenye TV mtu anaweza kaiangalia na isimuudhi. Nitumie kwenye WhatsApp kama unavyoona hapo, WhatsApp, Twitter, Facebook, kote kote. Video yetu ya leo ni hii hapa, hebu iangalie. Okay, kama kawaida pia kuna segment ambayo tunaiweka ya dondoza leo. Kwa hiyo dondoza leo ni hizi hapa, hebu ziangalie na unaweza kujifunza vitu vitatu kuhusu maisha ya siku zote.
Kucha za mikononi zinakuwa kwa haraka sana, mara 4 zaidi ya kucha za miguuni. Samaki aina ya pampano maarufu kama dolphins hulala huku jicho moja likiwa wazi. Sijui hawaaminiani. Kwa wastani mtu hucheka mara 10 kwa siku. Na ninamalizia kwa kuwauliza, mnyama gani hatari kuliko wote kwa binadamu? Ni nzi. Ndiyo, hii inatokana kwa sababu ya tabia yake ya kupenda kukaa kwenye sehemu chafu na vinyesi, na hivyo ana uwezo wa kusambaza ugonjwa zaidi ya wanyama wote wengine. Najua wengi mlijua simba. Ha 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 ha.
Okay, jamani, mwisho wa kipindi, shukran sana kuangalia The Avenue, kuangalia TBC1. Unajua kipindi hiki ni kuweza kuongea na vijana wenzetu, kuweza kupeana stories za maisha na kuweza unajua tunaongea maisha ya kila siku ya vijana. Na kama kipindi una maoni mawili matatu, jamani, unavyoona mwanzo mwisho, kuna Facebook tunaonesha, WhatsApp, Twitter, pia Instagram ukiangalia Anganile utanikuta kule. Na pia jamani, kama una mtu ambaye unampenda, mtu ambaye uko naye karibu na umemchoka, ni ile umwambie. Kuna dada moja Brazil katumia ujumbe kwenye simu na mtu mwingine. Kwa hiyo Bwana wake akasema, bwana, naomba simu yako niangalie ujumbe umetumiwa nani. Udada akaamua mwisho wa siku ile simu aimeze, ili mradi tu jamaa yake asisome SMS. Na watu mwisho wa siku akaishia hospitalini. Unaona kama unavyoona picha hiyo hapo. Seriously jamani, kama mtu umemchoka mwambie, sio kuzinguana. Naitwa Anganile, mpaka next time na The Avenue. Peace and love, upendo na amani. I'm out.
Oh, yeah. I said I made it. I'm the world's greatest. I'm that little bit. I'm that little bit of hope. Yeah. I can feel it, feel it. I'm the world's greatest. Oh,
Shukrani sana sana.
Shukran sana.
Hai.
star up in the sky. Oh, yes, I am. I done made it.